Hey, hi guys, my name is Fahim Skills na leo tuko kwenye street live. Tumekawia sana bila kupost, lakini leo tumekuja, tuko live sana na leo tuko kwenye street, sijui ni gani, lakini utaona tu. Tuko na boy fulani moja hivi amazing man, na nataka muweze kumjua. Bro, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ali, ama ukipenda waweza niita Ali Mwangi. Hiyo ndo jina yangu sasa.
Oh, tumekuja kumpiga kati na leo itakuwa kati ya kishua kabisa, amazing man. Mngegoja muone. Action. Ali, kama kawaida yetu si tukianza shooting watu wana sanitize kidogo, tuhakikishe mazingira yako safi.
Kweli. Kweli.
Ama ni aje Ali?
Kweli kweli kabisa. Inafaa.
Ali, sasa leo tunataka upigwe wembe moja hatari.
Kweli.
Kwanza nimeshukuru sana kwa kuja. Asante sana, I appreciate man.
Sasa. Kweli, asante.
Ali, wewe unafanya kazi gani?
Okay.
Ama unadu kitu gani?
Okay, mi hupenda kucheza mpira hivi na pia pale kwenye gym kidogo, kujishughulisha na mambo ya gym kidogo na mpira pia.
Gym iko pande gani?
Gym pale Salem, kuna gym fulani pale area inaitwa Salem. Hiyo ndo nimezoea kwenda pale.
Una trend ama?
Bado kwa sahii bado, lakini ipo siku naamini.
Oh. So sasa hii unaenda kufanya nini? Wewe mwenyewe unajipeleka kufanya mazoezi ama kuna wale watu ambao unafundisha ni?
Okay, mi mwenyewe mi hujipeleka pale kufanya zoezi. Bado sijafika ile kiwango ya kupeleka na zoezi.
Iko kwa ndoto kusema ati nitapeleka watu kwa zoezi ama
Kweli kweli. Lakini ikifika pia mi naweza pelekana. Lakini bado na learn.
Na learn.
Ndio.
Na kabla hiyo gym kuna kitu kingine unafanya?
Okay, kwa kando na hiyo, mi ni mwanabiashara pale. Ndio nafanya tu kazi ndogo ndogo pale tu. At least niweze kuingisha kakitu kwa siku isiishe tu hivyo.
Safi.
Kweli.
Mbona?
Okay, kando na hiyo, mi pia napenda kufanya mambo na modeling kidogo na pia biashara zangu pale kidogo kidogo mtaani, kwa maana pesa ni muhimu pia.
Yeah.
Huwezi kapuuzia mambo ya biashara. So huyo ni mimi sasa.
Oh.
Ndio.
Umeniambia unacheza futa.
Ndio nacheza futa.
Kuaje sasa futa?
Futa ni kujaribu pia. Lakini kidogo kidogo pale naweza sema niko sawa. Lakini siwezi kajisifia kwa maana watu ndo wanaona kenye unafanya uwanjani. Ndio. Lakini sasa naweza sema tu najaribu tu.
Na ndo mara yako ya kwanza kunyolewa kwa street. Sasa unafeel aje?
Hii ni mara yangu ya kwanza kweli. Leo na feel nzuri kwa sababu najua we ni mtu mwenye umezoea hii kazi na uko fiti. Nimesikia sifa zako pia na nimeona kazi yako pia yenye umefanya.
Walai.
Kweli.
Mbona mimi naonanga najaribu tu.
So hapana, okay, we kwako utaona unajaribu, lakini si wenye kufanyiwa ile kitendo ndo tunaona kenye inaendelea pale kwa ground. Kwa hivyo kama mimi mwenyewe naweza sema kazi yako iko safi kabisa.
Walai. Yes.
Nimekiche mara kadhaa na naipenda pia.
Ali, unajua sasa tuko karibu kumaliza. Sasa tunaenda kwa kati sasa.
Kweli.
Sasa Ali, unajua hii venye nimekushave unaitwaje?
Inaitwa Fade.
Fed.
Kweli.
Ah, kumbe na wewe si mchache vile.
Naijua hiyo.
Sasa Ali, wewe ukitaka kujua kuona kinyozi mkali, wewe unatazama vitu gani?
Kuna kinyozi mkali.
Kujua au kinyozi ni mkali, vitu gani huwa zinakufanya unajua huu kinyozi ni mkali? Usiniambie ati mavazi ama nini. Ama hata na mavazi ukiniambia ni sawa tu.
Okay, unajua. Kwanza mwanzo once nimeingia hivi kwa kinyozi. Unajua kwa kila kinyozi una expect pale kupata machine, kupata vitu za kunyoa pale. So huwezi kasema tu kinyozi ni mkali kwa kuangalia zile vitu ako nazo pale, unaona? So unaangalia tu kazi yenye amefanya. Kwa maana ukiangalia customer labda wenye wamezoea kwenda pale, unajua ukiangalia mtu uone vile amenyolewa, kama amenyolewa poa, unajua huyu kinyozi labda ameelewi kazi kweli. So it's better pia ufike pale uone vile mkono wake iko, kwa maana once amepiga kazi safi na makastoma amemsifia, hapo sasa ndo unajua huyu kinyozi at least anafanya kazi nzuri, unaona? So it's better pia uende pale uangalie kama unataka look safi, unapitia pale. That's why mimi nimekutambua sasa, nikaona acha nikuje kwako wewe Fahim Skills mwenyewe ufanye kweli. Kweli.
Mimi mtu akiniita Fahim Skills na wangu nasikia vizuri.
Kweli.
Nasikia vizuri sana. Unajua kuna watu wengine wasianga Fahim Fahim wanafikiria ni msanii, labda ni mtu ambaye anaimbanga.
Kweli.
Ah, no.
Waambie ni mtu ni baba.
Kweli. Na pia wakijua unapiga kazi safi.
Kazi safi.
Kweli. Mkono wako imekubali pale kunyoa.
Ukweli?
Kweli. Wakijua iwafikie.
So mi nimemaliza, so unaweza kuambia mayouth ama vijana, unaweza kuambia aje kama cut kama hii unaweza kuipata wapi? Unaweza kwenda kwa YouTube wasearch waone vitu gani unasearch na jina gani?
Okay, kama mnavyoona hapa, muona kati imekubali kweli. Sasa pale kwenye YouTube ama pale kwenye Instagram mweza kuenda mtafute Fahim Skills. Kama unataka cut kama hii, cut safi, cut inakutoa, ukuje mtafute. Yeye ndio fundi wa hizi vitu na atakupigia shughuli safi. Kwa hivyo mtafute pale kwenye YouTube, subscribe, like pale video zake, na pia ikiweza umtafute.
Yeah.
Kama unataka cut safi, nishakuonesha nani, Fahim Skills mwenyewe atakupa shughuli safi, mtafute.
Mwenyewe. Asante Ali. Nimeshukuru sana Ali. Ali, so naona tuko karibu kumaliza.
Kweli. Kweli.
Lakini mimi hupenda sana kuambia mayouth wakati nikimaliza show yangu, juu mimi napenda sana mayouth niona wakiendelea zaidi. Juu si unakutana na vijana wengi kama sisi, unakutana kabisa sasa hii wamechukua madawa za kulevya, wengine wamefanya vitu ambavyo isiwezekana, wengine wamefanya vitu tofauti tofauti yenye haiendi kwa njia nzuri.
Kweli. Yeah. Kweli. Ndio.
So mimi napenda kuambia tu hivi, mayouth tujitume, kile kitu ambao unafanya hata kama ni kidogo, ipende kwanza kwa roho binafsi wewe mwenyewe, ukishaipenda alafu uifanye. Kuifanya matunda itakuja mbele. Ali, ningependa uambie kama kitu gani na wewe mayouth. Kuna wale watu ambao wanakuona wako live, ya kuna ule mtu ambaye anakuona kwa nyumba, iko wapi wapi, unaweza kumwambia kama aje?
Okay, pia kweli. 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 Okay, mimi kivyangu ningependa kusema mayouth pia tuchangamke, tuangalie vitu tunapenda kufanya. Yaani si zile zile zitatutia mashakani, zile tuende tu tuumie baadaye, unaona? So pia tuangalie vitu tunapenda kufanya, at least kama zitaleta mazao mbele yake, tuendelee na hizo tu. Tuchangamke, tujitume, kwa maana tusipojituma hakuna mtu atajituma kwa niaba yetu. So it's better pia si tuangalie kenye tunafanya, at least impact life yetu, ndo tuweze kuwa na maisha mazuri hapo mbele, hapo kwa future hapo.
Yeah, true.
Kweli.
Thank you so much Ali, nimeshukuru sana. Nikuita tena next time utakuja Ali.
Pia mimi nimeshukuru.
Nimeshukuru, appreciate bro.
Umenipigia shughuli safi. Nimefurahi kweli kati naiona. Next time pia ndakuja pia.
Asante, asante. Asante, asante.
Kweli.
Hata ukipata mtu mwingine unaambia tu namleta.
Kweli. Na pia wanaotazama mnaona kazi safi kweli.
Yeah.
So huyu ndo mwenye fundi, huyu ndo mwenye kunitengeneza pale, unaona look safi imekubali.
New look.
So tumtafute Fahim Skills, usisahau hiyo jina, hiyo jina kubwa hiyo.
Thank you so much, appreciate. Ningependa patu useme tu hivi wembe.
Wembe.
Yeah. Thank you guys, appreciate it.